Yoyo, e bwana, mambo vipi? Zama katika YouTube uweze kuisubscribe channel yetu ya Ngoko TV uweze kupata update zote ambazo zinapitia hapa Ngoko TV. Mimi ni presenter Krigo24. Unaweza kuzama Instagram ukanifollow kama presenter_Krigo24, au sio? E bwana, leo niko na mgeni wangu hapa, napiga naye story mbili tatu hapa. Na sana atajitambulisha kwa majina, mtamfahamu pia ni nani, lakini pia ametokea wapi, au sio? Bwana Blomo, vipi?
Fresh inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Fresh kabisa, bomba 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 mzuka.
E bwana, jitambulishe kwa majina kwa ajili ya faida ya watazamaji.
Okay. Mi naitwa Roger, na career yangu ni presenter kama wewe ambavyo unafanya. Na by the way, kama watu nafuatilia sana sana kwenye mitandao ya kijamii especially kwenye YouTube na Instagram, kupitia chaneli ya Kerry Mastory TV, na imani pia kuna wale wa mashabiki zangu huwa wananifuatilia vizuri sana. Mimi natokea Kerry Mastory TV, naitwa Roger, na imani pia kuna mashabiki wa Ngoko TV ambao pia wanafuatilia vizuri sana content zenu.
Bwana, karibu sana nyumbani. Bwana, umefika nyumbani, labda nikuulize umeona kuna utofauti gani ambao umekutana nao?
Utofauti upo mkubwa mzee, mji ume grow up, mji umepanuka tofauti na jinsi ambavyo sisi tulivyoacha kipindi kile cha nyuma. Of course mimi nimeondoka muda mrefu, unajua nimeondoka kama miaka kama 7 hivi, yani kwa haraka haraka miaka 7 hivi. Of course ni mji ambao pia sasa hivi naweza nikasema ni mji ambao una grow up. Yani, nimezunguka sehemu tofauti tofauti. Na nimekuta stendi imehamishwa kutoka stendi ya mjini hapa imepelekwa kule, panaitwa nini kule?
Ukala kule.
Kala, nimeona sehemu ni moja kati ya sehemu ambayo pia watu wengi wamejenga sana sana. So far ni mji ambao pia unakuwa sana.
Bwana, labda kuna kitu gani ambacho kimekufanya mpaka leo umerudi nyumbani? Umekuja kusalimia wazazi au umepamiss tu home?
Of course kuna vitu vingi sana vingine ambavyo siwezi kuviongea mbele ya kamera. Of course mimi hapa ni nyumbani, so anytime naweza nikaja hata kama mwezi hadi mwezi. So, unajua home ni home, home sio home. Tunavyokuwa kwenye mihangaiko yetu ya kutafuta riziki huko mijini, mara nyingi kukumbuka home sometimes waga ni muhimu sana. So unaweza ukaenda labda somewhere kwenda kutafuta riziki, lakini mwisho wa siku unaweza ukaenda kwenye mbishi mbishi zako na ukarudi tena na tena na tena, kwa sababu hapa wazazi wapo, washikaji wapo. Of course tumewacha washikaji wengi sana. Of course Kuku pia ni moja kati ya watu ambao pia ni mshikaji wangu, tumeaso naye way back enzi hizo. Mimi natangaza radio mpaka nimeenda Dodoma, nikaenda Dar es Salaam. So Bondo imekuwa kubwa, familia imekuwa kubwa, ndio maana unasema leo na mimi pia nipo nyumbani. Kwa hiyo siwezi kuongea vitu vyote ambavyo vimenifanya mimi kuwepo hapa home, familia, washikaji, na kama unavyojua home sio home, inabidi turudi anytime.
Sawa bwana, umesema wewe ni host kama mimi, si ndio? Na enzi hizo ndo unaanzaanza, umehustle sana ukiwa hapa hapa nyumbani. Hebu tuambie hustling yako ilikuwaje?
Hustle ilikuwa sio kawaida mzee. Watu wasio kaona mzee tuko sehemu wakachukulia rahisi. Sisi tumeanzia mbali yani. Of course hapa nyumbani Sengerema ni sehemu ambayo imenilea mimi kwenye kupitia career yangu ya utangazaji as TV presenter, radio presenter. Mimi nilianzia radio. Of course hapa nyumbani kuna Radio Sengerema. Ni media ambayo pia mimi nimeanza nayo since way back. Nimefanya Radio Sengerema I think kama ni miaka mitatu minne hivi, then nikahamia Dodoma. Dodoma na penyewe nilienda kufanya kazi hiyo ya media vile vile radio kule. Nimefanya kule, at the end of the day nimetoka Dodoma nikaenda zangu, before sijaenda Dar nilikuwa Zanzibar. Zanzibar nimekaa mwaka huo mmoja. Nimetoka Zanzibar then nikaa nimerudi Dar es Salaam. Ndio hapo hustle zingine zinazoendelea zikawa zimeendelea. Tunapiga same time media na mishimishi zingine ambazo pia zinakuwa tunazifanya mijini kule, tunakuwa tunafanya kama kaa.
Bwana, kipindi ndo unaanza, Wanasengerema walikupokeaje? Bwana Roger Mastory ni presenter, yaani ndo kwamba unaanza kujitangaza mimi ni presenter. Sengerema walikupokeaje?
Mzee, vibe lilikuwa kubwa kipindi hicho. Mimi naanza kutangaza radio, vibe lilikuwa kubwa sana. Kama unavyojua bana, watu wa entertainment tunakuwa tuna mambo mengi, lazima tu tunakuja na ubunifu tofauti tofauti. Of course mimi wakati naanza kutangaza radio, Nilienda as presenter wa entertainment peke yake. Na by the way nilikuwa nafanya program zingine ambazo nilikuwa nafanya hapo Radio Sengerema, kulikuwa na program tofauti tofauti, lakini pia asilimia kubwa mimi nilikuwa nafanya entertainment. Na thanks God pia na kama nilivyokuambia muda sio mrefu, vibe ilikuwa kubwa kwa sababu ni kutokana na show ambayo pia nilikuwa naifanya. Alafu pia same time mimi nilipata mashabiki wengi sana kipindi hicho kwa sababu nilikuwa nafanya program ya entertainment, alafu pia nilikuwa nafanya program za nje. Kama unakumbuka kipindi hicho, nadhani wewe ulikuwa mdogo kipindi hicho, Kuku alikuwa na show zake, alikuwa anaandaa, no, ilikuwa ni talent show. Ni kutafuta vipaji ambao pia wa vijana wadogo ambao wanaweza kurap, kuimba. Umeona, mara nyingi ilikuwa inafanyika hapa katikati ya stendi ya zamani, karibu na CCM hapo. Kipindi hicho way back kulikuwa na wasanii wengine nimewasahau, siwakumbuki wote. Wasanii ambao nilikuwa nawakumbuka ni kulikuwa na crew moja inaitwa Temi Squad, sijui kama unaifahamu. Kitambo kipindi hicho, moja kati ya crews ambazo pia ninazikumbuka kipindi hicho, lakini na yote kwa yote ni of course vibe ilikuwa kubwa, watu walinipokea vizuri. Thanks God mpaka leo tunaendelea kufanya entertainment.
Why, kwa nini uliamua kujikita sana sana kwenye entertainment?
Kitu ambacho pia nilikuwa na passion nacho sana, yani ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Hata washikaji zangu wengi ambao walikuwa tunafanya nao walikuwa najua ni kitu ambacho pia mimi iko kwenye damu. Ndio maana mpaka leo pia nimeendelea nayo. Yani entertainment ni moja kati ya sehemu ambayo ni ya maisha yangu mpaka leo. Wakati kutana hata na washikaji zangu wasema, "Da bana, mzee ulikuwa na passion sana na hii kitu, ndio maana mpaka leo hii umeamua kuendelea nayo." Na mpaka leo hii nafanya entertainment. Same time unajua entertainment sasa hivi imebadilika. Tofauti na kipindi kile. Entertainment kipindi kile tulikuwa tumebase sana kwenye kupush sana muziki zaidi. Sasa hivi ukiangalia presenters wengi sana ambao pia wanafanya entertainment, watu wamegusa mpaka zile personal life, kutengeneza content za tofauti tofauti. Unajua kipindi kile labda let's say kipindi kile sisi kufanya interview, tulikuwa tunafanya interview labda na msanii tu, lakini sasa hivi entertainment imebadilika. Sasa hivi tunafanya pia na watu tofauti tofauti. Hata wewe mwenyewe hapa pia nikuangalia kwa haraka haraka, mimi naweza nikatengeneza content. Presenters walikuwa wengi, walikuwepo kina Dozen, walikuwepo kina Kid Boy, walikuwepo kina Sky. Moja kati ya presenters ambao pia asilimia kubwa wamewainspire vijana wengi sana, na moja kati ya watu ambao pia watangazaji wengi sana, fuatilia asilimia kubwa ya watangazaji wengi ambao pia sasa hivi wanafanya vizuri, Dozen amewainspire watangazaji wengi sana. Mimi ni mmoja wao, ni moja kati ya watu ambao pia nilikuwa nawafuatilia vizuri sana. Nakumbuka kipindi kile hata sijaingia media before, nilikuwa namsikiliza sana Twangala. Twangala ni mmoja kati ya watangazaji ambao pia wamewainspire vijana wengi sana. It's like my role model. Ingawa sasa hivi kuna watu wengi sana wanafanya, yani unajua wanafanya of course, yeah.
Yeah, kwa sasa hivi unamwangalia nani sana ambaye wewe ni mtu ambaye unamkubali sana kwenye upande wa presenter?
Na new generation wa watangazaji
New generation.
wako wengi. Wengine nikutajia hapo huwezi kuwajua, maybe labda wafuatilii.
Sisi tunataka mmoja tu.
Wako wengi wengi, siwezi kuwataja wote, wako wengi. Wako wengi sana. Wengine ni washikaji zangu ambao wanafanya vizuri. Wako wengi na ambao pia nao tunafanya nao kazi same time. Of course siwezi kuwa mention, nikianza kuwa mention mmoja baada ya mwingine hapa, sisi tusimalize interview.
Okay. Hebu tuambie, wewe ni mtu ambaye sasa hivi ni presenter mkubwa, upo mbali, ushaona. Unaweza kutuambia kwamba kuna interview nyingi sana ambazo tunaziona wanafanya na wasanii wakubwa. Unaweza kutuambia ma connection yanakuwaje mpaka kufikia bana anafanya interview na msanii mkubwa? Inakuwaje kwaje?
Connection ni kuzoeana tu na wasanii. Unajua wasanii ukiwatengenezea mazingira ukawafanya wakawa washikaji zako, hata sometimes hata kukutana nao labda let's say kwenye events, kwenye kumapproach kufanya naye interview inakuwa ni rahisi sana. Na by the way sasa hivi unajua media zime grow up tofauti na kipindi kile. Unajua kipindi kile media zilikuwa chache zinahesabika. Yaani unaweza kusema bana hakuna ITV, kuna TBC, kuna Clouds, lakini pia social media sasa hizi digital platform zimekuja kubadilisha sana career ya media. Kwa hiyo na sasa hivi hata pia Watangazaji wengi sana wachanga ambao wanatoka vyuoni, labda let's say akipata nafasi ya kuingia kwenye media fulani, akimfuata labda let's say msanii ama mtu ambaye pia anataka kumhoji, akimintroduce bana, mimi nimetoka media fulani, inakuwa ni rahisi kufanya interview. Interview siku hizi imekuwa ni rahisi tofauti na kipindi kile. Siku hizi, zamani wasanii walikuwa wanauliza bana, wewe umetoka media gani? Ah, mimi media fulani. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwanza kumfanyia, ukisema tu bana mimi media fulani, msanii media haijui, lazima ni changamoto kidogo, bana mimi siwezi kufanya interview. Sasa hivi unajua wasanii wamekuwa wanapenda sana ile kuonekana, na media zimekuwa nyingi, online TV, sijui mtu anaweza kuwa na YouTube channel yake anaamua kuanzisha. Kwa hiyo imekuwa so easy. Kwa hiyo connection ni jinsi ambavyo wewe utavyokuwa unajitengenezea mazingira kuonekana kwamba labda let's say msanii sasa, bana, I wish nilifanya interview na mtu fulani. Kwani connection sio lazima upate connection kubwa. Media siku hizi zimekuwa nyingi, kila mtu anataka kufanya interview, yani kila mtu anataka kuonekana.
Sawa kabisa. Bwana, umesema kwamba una siku hizi watu mnafanya ma interview na watu mbalimbali, ikiwepo wasanii, baba zao na wasanii, mama zao. Hem, tuambie, tumeona unafanya interview na akina Mwijaku, Baba Levo. Hem, tuambie kuna changamoto gani kwenye kufanya interview na watu wawili, Baba Levo na Mwijaku? Maana ni wasumbufu sana kwenye interview, wanaongea sana.
Yeah, of course, yeah. Jamani wasumbufu kweli wale. Kwanza kuwapata tu inakuwa ni kipengele kidogo. Na approaching ya kuwacheki wale jamaa, ukimpigia simu anaweza kukwambia bana niko Mikocheni. Ukienda Mikocheni anakwambia bana njoo Makumbusho, nimeondoka ghafla, unajua zile. Hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo pia tunakutana nayo sana kwa upande wa watu kama kina Mwijaku, kina Baba Levo. Na moja kati ya changamoto nyingine ambayo pia tunakutana nayo sana kufanya interview na washikaji wa kina Mwijaku ni labda let's say wewe unaweza ukamuuliza swali Mwijaku akakutengenezea mazingira akaanza kukuuliza wewe swali. Hebu imagine. Yaani usipokuwa ni mtu fulani ambaye pia ni wa kujiongeza haraka haraka, bana Mwijaku nimemuuliza swali fulani afu kashangaa at the end of the day akakuuliza wewe mwenyewe tena swali pasipo mwenyewe. Sasa ukijikuta kama ni mtangazaji ambaye pia unaanza hii career na sio mtu wa kujiongeza, unaweza ukajichanganya ukashangaa pia wewe anaanza kufanya interview wewe mtangazaji. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo pia tunakutana nayo. Sometimes labda kwenye changamoto nyingine unaweza ukamuuliza swali labda let's say la kumpanikisha akakumind hapo hapo kwenye interview. So ukiwa mtu wa kureact unamtoa kwenye mood na unatoka kwenye mood, interview inakufa. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo pia wanazo hawa jamaa. Vingine ni vitu vingine vya kawaida tu.
Bwana H Baba bwana ni msanii wa Mwanza Mwanza, na Mwanza Mwanza wewe ndio nyumbani kwenu, si ndio? Lakini pia jana hapa tumeona wameungana akiwa Baba Levo, Mwijaku, H Baba, wote wamekuwa ni machawa wa Diamond Platnumz. Kwa upande wako unaizungumziaje au unatoa comment gani?
Ukiangalia kwa haraka haraka kama mtu ambaye pia ni uko kwenye media ama unaelewa nini maana entertainment, unaweza ukajiongeza tu hawa jamaa wanamaanisha nini. Hawa sio machawa, hawa wafanya biashara wanapiga mpunga wao yani. Unaweza kuona ukiona washikaji wako sehemu wanaleta ule uchawa. Hapo sio hawaleti uchawa, wanatengeneza hela. Na pale kama ulivyoona, kama uliangalia vizuri, pale ilikuwa ni place ya Wasafi Bet, yeah.
Bingwa la mtaa.
Yeah, kwa hiyo ni moja kati ya sehemu ambapo pia wanafanya promotion, wamewakusanya hao washikaji kwa ajili ya kuendelea kupromote hiyo Wasafi Bet. Sio kwamba ni watu ambao pia wameungana kwa ajili ya kuwa switcher wa Diamond Platnumz. Na sasa hivi ni vitu ambavyo vimekuwa normal. Watu unaona wameamua kujiongeza. Unajua sasa hivi bwana, kwenye unaweza kuwa unafanya kitu fulani, lakini pia ndio mwingine ukaona upande huu pia mambo ni magumu, ukajiongeza kwenye upande mwingine kwenye biashara. Si unanielewa? Kwa hiyo Mwijaku, Baba Levo, H Baba, hao ni washikaji ambao pia wanapambania ugali wao ili maisha yaweze kuendelea.
Hivi mkiwa Bongo kule Dar es Salaam, wasanii wanaoomba interview au nyinyi ndio mnaomba wasanii interview?
Sometimes asilimia kubwa sisi ndio tunaomba interview, lakini sometimes na wenyewe huwa wanatuomba. Labda let's say mtu anaweza kuwa na jambo lake fulani la kibiashara. Kwa hiyo sometimes wanaweza kuwa wanatuomba sisi au sisi tunawaomba wao. Labda let's say kwa mfano mimi nimeona content ambayo inamhusu Mwijaku ameizungumza Baba Levo. Kwa hiyo kupitia kile ambacho amekizungumza Baba Mwijaku, kwa hiyo mimi inabidi nikazungumze bana, Mwijaku ameongea 1 2 3, interview fulani. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hiyo? Hiyo ni moja kati ya sehemu ambayo pia na sisi sometimes huwa tunawaomba. Mfano labda say mtu ana biashara yake au labda ana nyimbo mpya anataka kupromote, tuna share, anafanya na mimi nafanya vile vile.
Sawa. Bwana, leo tumebahatika kupiga story na presenter ambaye bwana mara nyingi sana tunaona kwenye content za kiki, ushaona. Na watu wanaoa wanajiuliza sana kiki huwa zinatengenezwa vipi? Yaani yatokea labda kuna bwana mnaenda mnakaa mna discuss, ukiona msanii bwana tutengeneze kiki ya 1 2 3, mwisho siku presenter unakula mtonyo wako unapita hivi.
Hapana, hamna mtu anayefanya hivyo mzee. Hamna kitu kama hicho. Kiki, kuna baadhi ya wasanii kweli wanafanya kiki, lakini sio kwamba media ndio inatengeneza kiki. Ulishasikia media inatengeneza kiki?
No. Sijawahi.
Wewe unasema mimi presenter anatengeneza kiki? Hapana. Sio kwamba media ndio inatengeneza kiki. Hizi zinatokea automatic tu. Labda unaweza kufanya interview na mtu kama Mwijaku au Baba Levo, au labda let's say akina Ludiva, akina Lina. Inatokea tu from nowhere. Labda mtu anaweza kama umeongea kitu fulani ikawa kama kiki. Unaweza kumuuliza mtu swali fulani ikawa kama emotion, akaongea ikawa akapanic, akalia na kitu kika trend, mtu akasema ah, alilia, alikuwa anatafuta kiki. Sio kweli. Yaani hivi vitu vinatokea tu automatic.
Hivi inatokeaga sometime kwamba umefanya interview labda na mtu fulani, mmezungumza mambo yenu, labda kwenye interview hiyo mtu akawa ametokea amemwataki mtu, ushaona. Ikatokea mtu labda presenter sasa umechukiwa na mtu ambaye ametakiwa kwenye hiyo interview.
Yeah, zinatokea sana tu. Tena kama mimi ishanitokea sana mara nyingi yani. Nakumbuka niliwahi kufanya interview moja na mimi nilifanya interview na nani? Nilifanya interview na Whozu. Alikuwa anamwataki Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kuna siku moja nilikutana na Hamisa, Hamisa nikaona kama kanikunjia fulani. Lakini kwa sababu mimi ni mtu fulani ambaye pia nacheka na kila mtu, afu pia najua how kutengeneza content, nikamtengenezea mazingira fulani Hamisa, akamwambia Hamisa bana, sikiliza haya mambo bana, moja mbili tatu, maisha yaendelee. Kwa hiyo hivi vitu vinatokea, na nakumbuka pia niliwahi kufanya interview na nani? Niliwahi kufanya interview na Mbalulu.
Au sio? Bwana, ndo mwisho mwisho mwanangu, tuage wanetu.
Yeah, thanks sana Ngoko TV for having me. Bana, nashukuru sana na I'm so proud of my home. Sikutegemea kama ninaweza kitu kama hiki. Ni improvement. Keep on hustling my G. Unajitahidi, pambana taratibu taratibu, na sisi tumeanza hivi hivi. Tumeanzia huku ndio maana tuko huku.
Sawa. Amina sana bro. Bwana, nilikuwa na my bro Blaza Rogers, au sio? Watu ambao wametutangulia kwenye swala zima la utangazaji, au sio? Na sisi wadogo zao tupo nyuma nyuma, tunawafuatilia mdogo mdogo, na mwisho wa siku tutafika hapo walipo wao, au sio? Bwana, hapa ni Ngoko TV, endelea kufuatilia vipindi vyetu, na kama hujasubscribe channel yetu, basi hapa ndo time ya kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupokea update zote ambazo zinapitia hapa Ngoko TV. Bwana, mimi ni Krigo 24, unaweza kunifollow kupitia Instagram kama presenter_Krigo24.